Karibu katika kipindi cha Familia News 360. Familia News 360 mahali ambapo tunatazama familia kwa upana wake na kwa marefu yake, na tunatazama utoto, ujana, uchumba, ndoa, ujane, ugane na kadhalika na kadhalika. Familia News 360 siku hii ya leo tumebarikiwa kuwa na mshauri Esther Magita. Karibu sana Esther.
Asante.
Leo tutakuwa na somo la pekee sana, somo la pekee sana ambalo kama binadamu katika ulimwengu huu tunakabiliana na mambo ya namna hiyo. Kabla hatujaendelea, Esther, tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa wakati huu tunapotaka kutafakari mambo machache kuhusu saikolojia na afya zetu za akili. Tusaidie na tusikie. Msaidie pia mtazamaji na msikilizaji. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Amen. Maisha ni safari na ni vema kujitambua na kuwatambua wengine. Mwandishi Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Character, Mind and Personality anasema, to know oneself is a greater knowledge. Kujitambua ni maarifa ya hali ya juu sana. Kujitambua ni maarifa ya hali ya juu sana. Anasema maneno haya katika kitabu hicho cha Character, Mind and Personality, sura ya 4. Lakini pia anasema katika kitabu cha Ministry of Healing, Ministry of Healing ukurasa wa 58, anasema maneno haya, wanasema all who are under the training of God needs the quiet hour for communion with their own hearts, with nature and with God. Wale ambao wanataka wawe watu wa maana lazima wafundishe akili zao katika hali ya ushirika, hali ya utulivu, katika mazingira ya asili pamoja na Mungu. Lazima watulize akili zao. Kinyume cha pale, akili zinaweza zikawa zimelishwa mambo mbalimbali na ikafika mahali mtu hawezi kubadilisha baadhi ya tabia, hawezi kubadilisha baadhi ya tabia. Hiki ndicho kile ambacho wanakiita Waswahili uraibu.
Uraibu.
Uraibu. Na uraibu. Uraibu ni moja ya jambo ambalo linawatokea watu. Hii ni ikoje hii?
Uraibu kwa lugha ya kigeni inaitwa addiction. Ni namna ambavyo unaweza kuendesha maisha yako au vitu ambavyo unaweza ukawa unavitumia mpaka vikawa tegemezi sasa. Kwamba huwezi sasa, maisha yako hayawezi kwenda bila hicho kitu. Yaani mfano pombe. Kuna mtu hawezi kukaa siku nzima bila kunywa pombe. Sasa inakuwa imefika ile hatua ya kujicontrol mwenyewe mpaka pombe sasa ndio inamcontrol yeye. Kwamba sasa hivi nasikia kunywa pombe.
Pombe.
Sio mimi nasikia na sina uamuzi tena wa kusema siwezi kwenda kunywa. Lazima niende nikanywe, mwili unataka, sio mimi.
Unataka.
Sasa ikifika hatua kama hiyo kwamba akili mwili ndio vinavyokuongoza kufanya maamuzi ya kila kitu chochote, hapo sasa unakuwa uko kwenye tegemezi ya hicho kitu.
Ni mraibu sasa.
Unakuwa sasa unaitwa uraibu. Kuna uraibu wa aina nyingi. Unaweza ukasema kwamba mimi sio mraibu wa pombe wala madawa ya kulevya. Siku hizi kuna uraibu wa simu. Mtu hawezi kukaa hata saa moja bila simu.
Bila simu.
Na akikosa unaona vile watu siku hizi wanatembea hata na chaja. Kila akifika hata wageni siku hizi nimeona wanataniwa kwamba ukifika ya zamani mgeni unamuuliza utakunywa soda gani? Lakini sasa hivi ukifika mgeni anasema kuna chaja ya smartphone. Ili tu aweze kuwa muda wote kwenye mitandao ya kijamii muda wote. Kuna uraibu pia wa soda. Kuna mtu hawezi kushinda siku bila kunywa soda. Wengine wamefika mpaka 5. Hayo pia ni mazoea ambayo yamekuwa sasa uraibu.
Ni nini kinapelekea tatizo hili la uraibu?
Kuna mambo mengi. Kuna kutokuwa na elimu. Kwamba ninapofanya jambo fulani kwa muda mrefu au bila kuwa na kiasi, inatengeneza mazoea. Mazoea yanatengeneza uraibu, uraibu unatengeneza tabia. Sasa mimi siwezi kukaa bila kunywa soda, haikuanza siku moja.
Tengeneza ukasema ngoja ninywe tu ninywe tu ninywe tu, ikifika muda sasa huwezi sasa hata kulala. Ukilala wengine wanakuambia kichwa kinaniuma nisipokunywa kahawa, kichwa kinaniuma nisipokunywa chai. Sasa uraibu unafikia huko kwamba kutokuwa na elimu ya kutosha, kwamba kila unachofanya kwa muda mrefu, kwa wakati mwingi, kitakutengenezea utegemezi.
Kuna uwezekano wa kuwa na uraibu katika kitu kizuri. Mathalani mtu huyu ni mtu wa maombi sana, tunaweza kusema ni mraibu wa maombi.
Tofauti ya uraibu na kitu cha kawaida ni kwamba kile kitu kitakuwa kinakula muda au hela kuliko vingine. Sasa kama wewe utakuwa mraibu wa maombi, kwa hiyo utakuwa unaomba usiku mzima, labda au nusu ya usiku na mchana mzima, utafanya kazi saa ngapi? Kuomba ni jambo zuri pia, lakini ndio umekuwa hivyo. Kwa hiyo yale mambo mengine utaacha kufanya kwa sababu utakuwa unategemea. Na je, tunahitaji kuomba tu? Tunahitaji na vitu vingine zaidi. Kwa hiyo kitu chochote kinachofanyika bila kiasi, bila utaratibu na bila kujua nini matokeo yake, kinapelekea kwenye mazoea, mazoea mabaya inakuwa uraibu, uraibu unakuwa tabia.
Unawezaje kujua dalili za uraibu kwamba sasa hapa tayari niko kwenye shida ya uraibu?
Yeah.
Ama watu wengine ndio wanaojua, wewe unaweza kuwa hujui kwamba uko kwenye uraibu.
Yeah. Kama unajifanyia tathmini kila siku, unaweza kujifanyia tathmini yako ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, unaweza ukawa unaona tofauti kwamba mwaka jana nilikuwa sinywi soda sana, mwaka jana nilikuwa situmii simu sana, mwaka jana nilikuwa sinywi pombe sana, lakini sasa hivi nakunywa. Lakini wakati mwingine ikivuka, watu wanaweza pia wakawa wanakuambia kwamba siku hizi unatumia simu sana, siku hizi unalala sana, siku hizi. Kwa hiyo ukiona imevuka hatua ya kutoka kwako binafsi mpaka unaanza kuambiwa na wengine, hiyo ni hatua nyingine ambayo pia ni hatari.
Na sasa mathalan ni toa mfano wa kitu kizuri kama hivyo maombi. Sasa kuna athari gani mtu akiwa na uraibu wa maombi? Yani hawezi kufanya lolote isipokuwa ameomba.
Okay.
Kwake ndicho kitu kinachomchukulia muda mwingi. Wakati mwingine hata kuna wengine anabadili nyumba za ibada, kutoka nyumba moja ya ibada na kwenda nyumba nyingine. Yuko serious na maombi.
Maombi sio kitu kibaya, ila kama nilivyosema kwamba uraibu unakula muda pia na hela. Kitu chochote ambacho sasa kimepitiliza, kwamba kama mnasema nikiamka asubuhi nitakunywa chai, nitaenda kazini masaa fulani, nitatoka. Sasa ratiba zinaanza kuvunjika kwa ajili ya kile kitu. Hapo sasa uraibu umevuka. Kwa hiyo huyu mtu ataomba, ndio kama ataomba masaa 8 kwa siku, ataomba masaa 10, lakini kuna vitu huku atakuwa hafanyi ambavyo pia anavihitaji katika maisha yake. Anahitaji kufanya kazi, anahitaji kulala, anahitaji mchakato mzima wa maisha ya kawaida. Kwa hiyo lazima afanye kila kitu kwa kiasi.
Katika jamii tunayoishi leo, baadhi ya athari ambazo unaziona kwa familia zetu ambazo zinaonesha kuna uraibu, ni uraibu wa aina gani ambao pengine labda niweke hivi unauona kwenye familia siku hizi ukishamiri sana, ukistawi sana?
Kuna uraibu wa mitandao ya kijamii, kuna uraibu wa pombe, ndio huu ambao uko katika familia nyingi sasa hivi.
Pombe.
Pombe. Yes, kwa sababu nimesema uraibu pia, hasara ya kwanza unachochukua ni muda na pesa. Hivyo ni vitu vya kwanza ambavyo unaweza ukaangalia kwenye uraibu. Kwamba huyo mtu ili anywe pombe lazima akanunue. Na lazima atafute muda wa kwenda kunywa. Huwezi ukanywa pombe ofisini ukachukua sehemu yoyote, hata ukiwa umelala usiku ukanywa au ukatundikiwa kama drip wakati jambo lingine linaenda huku, unafanya, lazima utafute muda. Kwa hicho kitu kitakula muda, kitakula muda mpaka itakuwa sasa sehemu yako ya kupotezea muda kupitia huo uraibu pamoja na pesa. Kwa hiyo hizo pia ni hasara.
Nilimeona nafikiri miaka kadhaa sasa, picha moja kwenye mtandao ambayo mama huyu alikuwa anapika na amevaa gauni lake, nafikiri niseme gauni la kitenge hivi, lakini lina mfuko hapa, alafu ameweka mtoto pale alafu yeye anaendelea na shughuli zake, mtoto yuko pale na yeye anaendelea na simu, yuko katika simu. Mazingira kama hayo unaweza ukayasemeaje?
Yeah, huo pia ni uraibu ambao unakuwa athari zake hazijaanza sana kujitokeza, lakini tunaziona kwa sana sana kwenye malezi au katika familia, kwamba mkirudi nyumbani mtoto anakaa kwenye game yake, baba anashika simu na mama anashika simu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati muda wa familia umerudi nyumbani, muda wa kuengage, muda wa kuwa na familia, kumsikiliza mtoto, kumsikiliza baba, kumsikiliza mama.
Mm.
Sasa kila mtu yuko duniani anawasiliana na dunia kuliko pale. Kwa hiyo huo hicho kitu ambacho ni kitu ambacho pia kimekula muda wa watu.
Mm. Mhm.
Pia kwenye kufanya kazi, kwamba mtu anatakiwa aingie kazini, lakini anagawana na kazi.
Mm.
Kazi anafanya masaa 4 kwenye mitandao ya jamii, masaa 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kipindi kilichoko hewani ni Familia News 360 na leo tunatazama juu ya uraibu na athari zake katika familia. Familia nyingi zinajikuta wanafamilia labda baba, mama ama wote ama wao ama watoto wamekuwa na mambo ambayo yamewaathiri sana kiasi kwamba hawawezi tena kuishi kwa namna iliyo njema. Kunakuwa na upotevu wa fedha, upotevu wa muda, lakini wakiwa wanafanya mambo fulani ambayo si ya kawaida na wanatamani kutoka pale lakini wakati mwingine inashindikana. Hebu tuende mapumziko mafupi kisha tutarejea tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki cha Familia News 360. Twende mapumziko mafupi, usiondoke, endelea kuwa nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Familia News 360, leo tumekuwa tukitazama juu ya uraibu na athari zake, namna gani mtu anaweza kujikuta ameingia katika uraibu na maisha yake na familia ikaingia katika mgogoro mkubwa, katika shida kubwa kwa sababu ya uraibu wa kitu fulani. Na leo tuko na Esther Magita ambaye ni mtaalam mshauri katika siku hii ya leo tuko naye hapa studio tukitazama mambo mawili matatu ya mwisho katika siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi. Ni namna gani sahihi ya kuzuia uraibu katika maisha?
Kwanza ni kupata elimu ya kila kitu.
Mm.
Wengi wetu ni wavivu kusoma na kutafuta elimu juu ya maisha. Kwa kweli maisha yameenda mbali, inahitaji tuweze kusoma na kufahamu vitu, kwa sababu wengi wamefanya vitu na wamefikia kwenye uraibu bila kujua.
Unamaanisha nini unaposema kupata elimu ya kila kitu?
Kusoma vitabu hasa.
Mm. Mm.
Kusoma vitabu na kujua namna ya maisha.
Mm.
Kwamba unaweza ukawa unasema kwamba mimi naipenda simu yangu naitumia, lakini simu yake nayo na kiasi chake. Huwezi ukatumia simu mchana, jioni, usiku.
Mm-hmm. Mm.
Maana kwa sababu unaweza ukatumia ndio, lakini ukajitengenezea pia uraibu. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta elimu mbalimbali, elimu ya saikolojia kama hapa tunavyofanya.
Mm. Mm. Mm.
Tunashukuru kwamba tunapata nafasi kama hii ya kuambia watu.
Mm.
Nayo ni namna nzuri pia ya kupata elimu.
Mm.
Soma vitabu vya afya, soma vitabu, pata maarifa mengi kuhusu haya maisha. Watu wengi wamekosa au wameangamia kwa kukosa nini?
Mm. Maarifa.
Maarifa. Na maarifa hayana mipaka. Tafuta maarifa mengi kadri uwezavyo ili uweze kujua namna ya kuishi katika haya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa namna mojawapo ya kuzuia ni kuwa na kutafuta elimu.
Mm-hmm.
Pili, kuwa na ratiba.
Mm.
Kwamba nikiamka naamka saa 11, saa 12 nitaenda sehemu fulani, saa 1 nitatoka hapa, saa 4 nitaenda hapa, saa fulani nitaangalia simu, nitazima kompyuta, nitaenda. Kwa hiyo ukiwa na ratiba na ukaifuata, utapunguza uraibu.
Mm.
Kwa sababu utajikuta hujala muda mrefu, hujalala muda mrefu, hujachezea simu muda mrefu, yani kuna vitu ambavyo utapanga, na kwa hiyo ukifuata ile ratiba utakuwa umekamilisha kazi zako na umeepuka uraibu.
Mm. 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 Umeongea sana mara kadhaa juu ya uraibu wa simu ambayo pengine sasa ni tatizo kubwa. Lakini kwa nataka kujua kitu kama michezo ya kuigiza, tamthilia, hizi haziwezi kuingia katika sehemu ya uraibu. Ukakuta mtu ana uraibu wa kuangalia tamthilia, ameshika Majina ya watu kwenye kichwa chake na waigizaji wote anawafahamu, na matukio yatakayofanyika, lililofanyika na litakalofanyika analifahamu.
Ya waigizaji wote.
Hii haingii katika uraibu vile vile?
Uraibu nayo ni uraibu.
Mm.
Najua uraibu uko aina nyingi.
Mm.
Kuna uraibu ambao mtu anao, ndio maana tunasema kila mtu aweze kujitazama, aweze kujifanyia tathmini.
Mm.
Inawezekana hauna uraibu wa kunywa pombe, hauna wa TV, lakini kuna katabia ambako unako kanaendesha maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe umefikia wakati huwezi kuamua ufanye nini.
Mm. Mm.
Ikifikia muda au unataka kufanya hicho kitu huwezi kujizuia. Huo ni uraibu.
Mm. Uraibu.
Kwa hiyo kama wewe unaangalia TV, unaangalia tamthilia, na muda wa tamthilia ukifika usingizi unakata, hata chakula hauli, ratiba zako zote zinasimama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli umeshaingia kwenye uraibu.
Mm.
Na huo ni uraibu wako.
Mhm. Ni uraibu, na unapaswa pia vile vile kuona namna gani unaweza ukatoka katika uraibu huo.
Uraibu huo.
Mtu anaweza kujiondoa katika uraibu au lazima aondolewe katika uraibu?
Mtu anaweza kujiondoa katika uraibu, na mtu wa kwanza kabisa kujiondoa kwenye uraibu ni yeye mwenyewe.
Mm.
Yeah, kwamba anatakiwa ajue kwamba hiki atambue kwanza.
Mm.
Ilipofikia kuhusu mimi na simu yangu tumefikia mahali pabaya.
Mm. Mm.
Usiku siwezi kulala, lazima niangalie simu.
Mm. Mm.
Ikipita dakika 10 sijaingia kwenye mtandao wa kijamii, mimi sijisikii vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unaendeshwa na simu.
Mm.
Unaanza mazoezi hata masaa 6 bila kushika simu yako.
Mm. Mm.
Unaanza kupanga ratiba kwamba simu yangu sitaishika. Kwa hiyo pia hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kama umefika mbali pia utahitaji watu wa kukusaidia kama washauri wa saikolojia.
Mhm. Mm.
Pia unaweza, kuna uraibu ambao unategemea marafiki pia.
Mm.
Kuna uraibu ambao ni kama pombe au madawa ya kulevya, kwamba lazima uende kijiweni au muite rafiki yako kwamba tuvute.
Mm.
Kwamba ni wachache sana ambao wanajifungia chumbani alafu anakunywa pombe.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akabadilisha yale mazingira kwamba sasa hivi kama nilikuwa nanywa baa kreti zima, basi sasa hivi nianze kunywa nyumbani ili kampani ipungue.
Mm. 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 Mm.
Kuna hatua kutokana na uraibu ili kuondokana na kila uraibu.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo mtu kuna hatua na mtu anapaswa ajifunze, afahamu kwamba afanyeje ili aweze kutoka katika aina ya uraibu ambao anakabiliana nao.
Huo uraibu. Ndio.
Kwa hivyo kuna uwezekano mwingi, swali langu niligeuze kwa upande mwingine, kuna uwezekano wa kutolewa katika uraibu
Kuna uwezekano wa kutolewa kama hauna uwezo.
kivipi?
Mfano mtu anayekunywa pombe na anakuambia nimeshindwa, au anavuta sigara anakuambia mimi nimeshindwa kuacha, nilianza mwaka 96 niliacha nikashindwa, mwaka juzi nimeacha nikashindwa, mwaka huu sasa labda wewe unisaidie, lakini nimeshindwa.
Mm. Mm. Kabisa kuacha. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaweza pia ukatafuta watu ambao wanaweza kukusaidia.
Mm.
Unaweza pia ukahama hata mazingira kwa ajili ya kuondoka kwenye uraibu.
Mm. Unahama mji.
Unahama ndio, ili uende kwenye mazingira mapya.
Mhm. Mhm. Mazingira mapya, uanze kukop, kuna jinsi ya kuacha achana yale mazoea.
Uanze kukopa. Ya, na ndio maana hata wale ambao wametumia madawa ya kulevya muda mrefu wanaondolewa mtaani. Kuna sehemu zinaitwa rehabilitation center.
Mm. Mm.
Wanapelekwa kule ili wakae mwaka, miezi 6, watoke mtaani, watoke kwenye yale maeneo mapya, wakutane na watu wapya, wawe na tabia mpya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu kama hicho.
Okay. Jamii yetu imeathirika sana kwa uraibu wa mambo mbalimbali ikiwepo pombe, ikiwa ni sigara na kadhalika.
Ndio.
Unafikiri ya kwamba kuna saa itafika mahali tuone kwamba hili tatizo sasa sio tatizo tena kwenye jamii yetu?
Hapana, kwa sababu tuko katika dunia ambayo ina mambo mapya kila siku. Tumekuwa katika tamaduni tofauti, tunaishi katika mambo tofauti na imani tofauti.
Mm. Mm.
Sidhani, sio rahisi.
Sio rahisi. Mm. Na sasa unashauri vijana wafanyeje, watu wazima wafanyeje, watu walioingia katika uraibu wa aina mbalimbali wafanyeje sasa?
Yeah. Kwanza tunaanza na wazazi kuwafundisha watoto wao kuishi kwa ratiba.
Mm. Mm.
Unajua mtoto akiamka asubuhi anaangalia katuni mpaka jioni.
Mm.
Hamna muda utafika umwambie acha kuangalia.
Mhm.
Kwa nini asiangalie wakati kila unamwambia?
Mm.
Kila siku unamwambia mtoto kabla ya kula, wewe unamlisha mbele ya TV pale unamtengenezea yale uraibu taratibu taratibu.
Mm.
Kwa hiyo utaona kizazi cha sasa hivi hiki cha katuni ndicho kitakachoingia kwenye tamthilia, alafu kitaingia kwenye movie.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona eh? Kwa sababu mazoea yanakuwa yameanzia chini.
Mm.
Ni ajabu kunikuta mimi au wewe umekaa unaangalia katuni, lakini kuna watu kama wewe ambao wanaangalia movie.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Hiki kizazi sasa hivi cha katuni kitaingia kwenye tamthilia, kitatoka kwenye tamthilia kitaingia kwenye movie na itakuwa sehemu ya maisha yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi pia wanatengenezea watoto uraibu.
Mm. Mhm. Kwa hiyo wazazi wana wajibu mkubwa wa kuwatoa watoto katika uraibu, lakini pia wale ambao wameathirika kwa namna fulani na uraibu wa aina fulani wana wajibu wa kuamua kabisa kwamba nimeamua niachane na hili tatizo.
Kuwatengeneza watoto wasiwe waraibu. Uraibu. Ndio.
Okay. Okay. Unashauri nini sasa hawa wazazi, hii jamii ambayo kwa kweli kwa sehemu kubwa kunaonekana kuwa na uraibu wa hali ya juu sana katika kipindi chetu hiki?
Kwa kweli kutokana na mambo yalivyo sasa hivi ya kisasa, kuiga mitandao ya kijamii, habari ni nyingi sana, information nyingi, nyingine hazijachujwa, nyingine za uongo.
Mm.
Tunaishi katika hali ya ukisasa sana, kila mtu anafanya anavyojisikia. Ni bora pia kuwa na taarifa sahihi.
Mm.
Kuwa na taarifa sahihi, kuwa na makanisa au semina wa mahali watu ambapo wanaweza wakajifunza mambo kama haya, kwa sababu unaweza ukajua kwamba mtu asipojifunza hapa, asiposikia sehemu yoyote atasikia wapi?
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa na semina za afya, semina za afya za akili, semina za maisha, ili kuweza kuwasaidia watu kuweza kuwa na elimu.
Mm.
Lakini pia tusiwe wavivu katika kutafuta maarifa.
Okay.
Tafute maarifa popote pale inapowezekana, katika vitabu, katika television, kwenye mitandao ya kijamii, tutafute maarifa kwa sababu tuko duniani.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa zaidi pia turudi kwa Mungu ambaye alituumba, anajua ni mimi nasemaga Mungu ni creator.
Mm. Mm.
Unapoenda kununua simu yako hii unapewa,
Hmm.
unapoenda kununua simu yako hii unapewa na manual ya kusoma ili uweze kutumia simu.
Manyo ile.
Kwa hiyo hata Mungu alivyotuleta duniani hakutuleta tu tuishi tunavyotaka.
Mm. Mm.
Kuna namna ambayo Mungu anataka tuishi.
Mm. Tuishi.
Kwa hiyo turudi ili tuishi tunavyotaka, kwa sababu hata hii simu ukiambiwa usiiweke kwenye maji, ukiweka kwenye maji itafanya nini?
Mm. Umeharibu.
Umeharibu. Na pale kwenye muongozo hawajakwambia uweke kwenye maji.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hata Mungu ana namna yake ambayo anataka tutafute hayo maarifa ya kuishi ili tuweze kuishi kama Mungu anavyotaka.
Mhm, mhm. Asante sana, asante sana Esther. Uraibu ni moja ya tatizo kubwa leo. Mazoea ambayo yanaathiri si tu fedha, lakini muda ambao ungetumika kwa ubora unatumika vibaya, na kama matokeo yake yule mtu anapata maisha ambayo, mtindo mwingine wa maisha ambayo si yale yaliyokusudiwa. Wakati mwingine ulevi, wakati mwingine utumiaji wa madawa ya kulevya, wakati mwingine matumizi ya bangi na sigara na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa vyovyote vile binadamu anapaswa kutoka katika uraibu, na leo tumejifunza ya kwamba wa kwanza kumsaidia mtu atoke kwenye uraibu ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ana nafasi ya kuamua kabisa ya kwamba nimeamua kuachana na jambo hili, nimeamua kuweka mikakati, kufanya maamuzi, kuweka malengo. Hili ni jambo la muhimu sana. Lakini watu wengine pia, wazazi na ndugu, wana wajibu katika kumsaidia mtu kutoka katika uraibu, kumsaidia kupita katika njia ambayo pengine ameichagua kwa bahati mbaya, asaidiwe ili aweze kutoka katika uraibu. Kwa kifupi, tumeona leo ya kwamba inawezekana kutoka katika uraibu, inawezekana kutoka katika uraibu wowote ambao mtu anakabiliana nao, lakini inataka mapenzi ya dhati kutoka katika moyo, katika vina vya moyo vya mtu, maamuzi ya dhati kwamba nimeamua ya kwamba nisiendelee na jambo hili, maana halina tija katika maisha yangu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo nimekuwa na Esther Magita tukiangazia swala la uraibu. Swala ambalo ni swala nyeti sana katika jamii yetu leo. Watu wamekuwa na uraibu wa namna mbalimbali. Leo tumeona kuna uraibu wa kutazama simu na kusikiliza simu na kadhalika, uraibu katika michezo ya kuigiza. Mtu amekuwa addicted, hawezi kulala mpaka ameangalia episode mbili za television tofauti tofauti, anafuatilia series hii, anafuatilia series hii na kadhalika na kadhalika. Nikushukuru sana msikilizaji wetu kwa kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo hadi sasa. Kama una maoni yoyote, kama una hoja yoyote, usisite kuandika ujumbe katika simu yako ya kiganjani 0754 66 03 99. Andika ujumbe pale wa jambo ambalo unafikiri ya kwamba labda maoni fulani unafikiri au swali fulani ulilonalo, andika ujumbe wako kwa namba 0754 66 03 99. Leo tumetazama juu ya uraibu na tumeona ya kwamba wa kwanza kabisa kupambana na uraibu ni wewe mwenyewe ambaye mraibu unapitia katika changamoto hiyo.
Una uraibu.
Unapaswa kuweka malengo ya kutoka, malengo ya kuachia jambo lile, ili uweze kuwa na afya njema na uweze kuwa mtu wa maana zaidi. Nikushukuru sana Esther kwa siku ya leo. Mungu akubariki.
Amina.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, umekuwa nami Mchungaji Aston Mamba tukitazama katika Familia News 360 leo tukitazama juu ya uraibu. Hebu sasa, kwa sababu wakati ni ukuta, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu. Tunaendelea kumwombea neema kutoka mbinguni, patie ulinzi na mibaraka. Tunaishi katika kipindi ambacho kuna changamoto nyingi na uraibu wa aina tofauti tofauti. Basi tunamkabidhi kila mtazamaji wetu na msikilizaji kwenye mikono yako, mpatie neema ya kukupenda zaidi, ya kufanya maamuzi bora zaidi, ya kuishi ili tuweze kuwa na watu walio bora zaidi kuliko jana na juzi. Tunamwombea msikilizaji wetu ya kwamba neema yako iwe pamoja nawe, neema yake iwe pamoja nawe, aendelee kukubariki na kukutunza mpaka wakati mwingine tutakapoonana tena, katika jina lake Yesu, amen.
Amen.
Amen, amen. Mungu akubariki.